Shalom shalom, karibu sana darasa la ushuhuda. Niko Dodoma Tambukareli hapa Talitha Kumi, na niko na mtumishi wa Mungu Furaha Sara Kalunde Maginga. Tuko naye hapa. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wataenda kutueleza kuhusiana na safari ya maisha, safari ya ushuhuda wao mpaka sasa. Na huyu mtumishi wa Mungu ni mwimbaji na atakwenda kutuambia nini kilichomsukuma kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ushuhuda wake. Ni dada ambaye alitoka katika mazingira ambayo ni magumu, tunaweza tukaita hivyo, lakini akapitia pia kwenye changamoto za kuishi kwenye nyumba za watu kama mdada wa kazi ama kijakazi, na mwisho wa siku kuna mambo mengi ambayo yalitokea na hadi hapa ambapo naamini kwamba wewe ambaye unautazama ushuhuda huu hapa, maisha yake yote aliyoyapitia mpaka sasa kusimama na kuwa hivi na kupata wasaa mzuri wa kukutana naye kama Promover TV, kuna mambo ambayo utayaona, utayasikia, utajifunza na yatakuimarisha pia. Wengine unaweza ukapitia kwenye changamoto kama hiyo, lakini ikakuimarisha na kujua kwamba wapo watumishi ambao wametangulia na alipita hapo na sasa wako katika sehemu nzuri. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo Daktari Jacktan Msafiri. Karibu mpaka tamati. Dali inaendelea. Karibu, kama nilivyokuambia niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima.
Nzuri tu.
Ni umesema ni hebu tuambie majina yako.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Furaha Sara Maginga Kalunde.
Aha.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen, amen. Furaha Sara Maginga Kalunde. Mwenyeji wa wapi? Tuanzie hapa.
Mimi ni mwenyeji wa Igunga, Tabora.
Mwenyeji wa Igunga, Tabora. Tumesikia kuhusiana, wakati tunaozungumza kama Promover, tulisikia kuhusiana na safari ya maisha yako, na tukatamani pia hata mtazamaji anayetazama aweze kujua ama kufahamu kuhusiana na safari ya maisha yako, na tumesikia kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kabla ya yote naomba tubariki kipindi hiki na utufungulie kipindi hiki kwa maombi.
Amina. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki tunapokwenda kuanza kwa ajili ya kuzungumza ushuhuda huu. Ee Bwana, tunaomba ukatutangulie. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa, ukatawale, ukawe pamoja na sisi na pamoja na yule mtu anayetufuatilia. Ee Bwana, ukaweze kuonekana, ukambariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Karibu sasa mtazamaji anatazama.
Asante. Kama nilivyotangulia kujitambulisha, mimi kwa majina yangu naitwa Furaha Sara Maginga Kalunde. Mimi historia fupi nitaeleza. Mimi nimezaliwa kijijini. Kijiji kinaitwa Mwamala.
Mwamala.
Nilizaliwa huko, nimesoma shule ya msingi huko. Nilipomaliza darasa la 7 niliondoka kijijini.
Huko huko Tabora hiyo Mwamala. Mwamala iko Tabora.
Mwamala iko Tabora, wilaya ya Sungwizi. Nilipomaliza shule ya darasa la msingi nikaondoka nikaenda mjini kwa ajili ya ugumu wa maisha, nikawa nimeondoka nyumbani. Baada ya kuondoka nyumbani sikujua kwamba naelekea wapi, lakini nilienda mjini. Nilipoenda mjini nikawa natafuta kazi.
Mjini Tabora. Mjini Tabora.
Nilienda Igunga sasa.
Igunga, okay.
Nilienda Igunga. Nilipofika pale Igunga nikatafuta kazi ya kuosha vyombo kwa mama ntilie. Nikawa naosha vyombo kwa siku napewa shilingi 3,000. Hiyo kazi nimefanya baadaye. Kwanza ukumbuke kipindi hicho nilikuwa nimeokoka wakati nasoma mpaka nikabatizwa, lakini baada ya hapo, baada ya ugumu wa maisha nikawa nimeacha kwenda kanisani. Nilipoacha kwenda kanisani nikawa nimeingia mjini. Ndipo hapo sasa nikatafuta ile kazi ya umama ntilie ya kuosha vyombo. Basi baada ya hapo nikaosha vyombo. Baadaye nikawa nafanya kazi ya baa. Nimefanya kazi baa, nimeuza bia. Baada ya hapo tena nikauza bia, baada ya hapo nikaacha.
Nilipoacha hiyo kazi tena nikawa nimetafuta kazi nyingine, kazi za ndani. Nimefanya kazi za ndani hapo Igunga, baadaye nikaacha tena. Nikarudi kwenye kuosha vyombo.
Kwa nini ulikuwa unafanya kazi, labda umeanzia kwenye kuosha vyombo ukaacha, ukaja kwenye baa ukaacha, ukarudi tena?
Ndio.
Changamoto zipi zilikuwa zinakufanya uache hizo kazi pia?
Changamoto ambayo iliyokuwa inanifanya kwanza kwa mama ntilie. Kwa mama ntilie changamoto ziko nyingi tu. Na changamoto ya kwanza ilikuwa ni hela ni ndogo. Mpaka nikaamua kwamba nijua vishawishi, nilikuwa bado ni binti. Vishawishi vingi, wakaniambia kwamba ukifanya kazi baa utakuwa na hela nyingi. Changamoto ya kwanza ndo kama hiyo kwamba ilikuwa hela ndogo, haikizi mahitaji.
Haikidhi maisha.
Yeah.
Okay. Ukaamua ukarudi sasa kwenye kuosha vyombo.
Ndiyo, baada ya hapo sasa ndo nikawa nimerudi kwenye kuosha vyombo tena. Nilirudi kwenye kuosha vyombo baada ya kufanya kazi ya baa sana. Kaona kule kuna vishawishi vingi sana.
Kama vipi?
Changamoto ya kwanza kwenye kuuza baa kule, unakuta mteja ukimhudumia anataka mpaka akushikeshike ndo anywe bia. Au ukimhudumia mwingine anataka uondoke naye, vitu kama hivyo. Yaani changamoto kama hiyo ndo ikanifanya nikaacha kuuza baa, nikarudi kuosha vyombo.
Okay.
Ndiyo.
Ikawaje sasa huko? Huko sasa kwenye kuosha vyombo.
Niliporudi kuosha vyombo, nikaosha vyombo. Baadaye nikawa nimeondoka tena pale Igunga, nikaondoka, nikaja Dodoma. Nilipokuja Dodoma nikatafuta kazi, nikapata kazi za ndani. Nilipopata kazi za ndani nimefanya hapo. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado sijaanza kwenda kanisani, bado tu ni mtu wa nyumbani. Vishawishi vilikuwa vingi kama msichana, nikawa nimepata ujauzito. Baada ya kupata ule ujauzito, nikaendelea tu kufanya kazi pale. Yule mama wa pale sikuwa nimemwambia kama ni mjamzito. Nikaendelea tu kufanya hiyo kazi. Lakini kumbe ule ujauzito ulikuwa umekaa nje ya mfuko wa uzazi. Basi siku hiyo nikiwa katika, nakumbuka siku hiyo aliniambiaga yule mama kwamba niende nikasage. Wakati huo debe la mahindi, nikaenda nikayapeta yale mahindi. Nilipomaliza sasa ili nikachukue hela ndani niende mashineni. Nilipofika tu pale mlangoni, ghafla nikaanza kuumwa. Nilipoanza kuumwa, basi hapo ndo kikawa chanzo cha ile mimba kuonekana kwamba ilikuwa nje. Nikawa nimepelekwa hospitali. Nilipopelekwa hospitali wakaniambia kwamba mrija mmoja wameutoa, ambayo hiyo mimba ilikuwa imetungia kwenye huo mrija. Wakasema kwamba baada ya hiyo mimba ilipokuwa imetunga vibaya, ndio maana ilipelekea kwamba ule mrija ukapasuka. Ulipopasuka ule mrija, nikawa nimepelekwa hospitali, ule mrija ukawa umetolewa. Baada ya kutolewa ule mrija tena nikarudi pale pale ambapo nilikuwa nafanyia kazi. Niliporudi pale, changamoto zilikuwa nyingi. Kwa kweli sikusema kwamba labda nimepumzika kwa ajili kwamba nilikuwa naumwa, niliendelea kufanya kazi tu hivyo hivyo nikiwa mgonjwa. Mimi nilikuwa mjamzito kwanza.
Walivyokuja kupata sasa ule kwamba wewe ni mjamzito.
Hawakugundua mpaka pale ilipotokea pale.
Ilivyotokea walikukasirikia ama ilikuwaje?
Kwa hiyo pale ilipotokea, walipofika hospitali, maana si nilifanyiwa operation, wakawa wameambiwa kwamba huyu binti alikuwa mjamzito na mimba yake ilikuwa nje ya uzazi, kwa hiyo tumemtoa mrija.
Na ilikuwa na muda gani hiyo mimba? Mimba ilikuwa na muda gani?
Ilikuwa
Ujauzito ulikuwa na muda gani?
ujauzito ule ulikuwa na miezi 5.
Miezi 5.
Ulikuwa na miezi 5. Ndio. Basi nikawa nimepelekwa hospitali. Nilipofika hospitali pale nikawa nimefanyiwa operation. Operation ile ikawa imefanyika kwa ajili ya ule mrija ulikuwa umepasuka na kile kiumbe kilikuwa tofauti kabisa, yani kilikuwa kimekimbilia sehemu nyingine. Namshukuru Mungu aliniokoa kipindi hicho, yani kiasi kwamba ningekufa. Basi baada ya kufanyiwa operation nikawa nimerudi tena pale nilipokuwa nafanyia kazi. Baada ya kurudi pale nilipokuwa nafanyia kazi, Sikukaa muda sana nianze kazi, nilikaa tu kama wiki, nikaendelea na kazi. Nikaendelea na kazi kama kawaida. Baada ya hapo, nilipokuwa nikiendelea kukaa kwenye ile nyumba, niliendelea kupata changamoto nyingi. Yule mama pale alikuwa mkali sana, hakujali kwamba nilikuwa naumwa, hakujali kwamba nilikuwa na operation. Niliendelea na kazi. Baada ya hapo kufanya hiyo kazi, nikawa nimeondoka tena, nikawa nimerudi kijijini. Niliporudi kijijini, nimekaa kijijini, baadaye yule mama akawa tena ameniambia kwamba nirudi tena pale pale. Nikawa tena nimerudi pale pale. Kwa sababu maisha ya nyumbani yalikuwa ni magumu, nikawa nimerudi pale ili kwa ajili tupate mkate wa siku kule nyumbani kijijini. Basi baada ya kurudi pale tena nikaendelea kufanya kazi pale, nikazivumilia na zile changamoto kama msichana wa kazi, nikazivumilia hizo changamoto. Baada ya hapo sasa, nikiwa bado naendelea kukaa kwenye ile nyumba, nikawa nimekutana na mume wangu. Tukachukuana tu, tukaanza kuishi. Tulipoanza kuishi, nikapata tena ujauzito tena kwa mara nyingine. Nilipopata ule ujauzito, kwa sababu tulichukuana tu, ilikuwa ni changamoto ngumu kuishi tu hivi hivi, na tulikuwa wote hatuendi kanisani wala hatuna Mungu wala hatujaokoka kabisa. Basi baada ya hapo tukaendelea kuishi, changamoto zikawa ni nyingi sana. Basi baada ya hapo tukaendelea kuishi, yani nikawa sasa napitia changamoto za kukaa na mume ambaye tumechukuana tu. Hatukuwa tumefunga ndoa wala hatukupitia kwa mchungaji wala kwa mtumishi yoyote wa Mungu. Tulichukuana tu kawaida. Baada
Mlitoana pale, mlitoana hapo hapo kwenye mlipokuwa mnafanyia kazi.
yeye alikuwa sehemu nyingine na mimi nilikuwa hapo. Yeye alikuwa anafanya biashara ya mitumba. Kwa hiyo alikuwa akija pale ananiona labda nimeshuka kwenda gengeni, ananiona. Basi tukawa tumechukuana hapo. Tulipochukuana pale maisha yakaanza sasa. Furumechi zikaanza, zikaanza, zikaanza. Mara siku nyingine anakuambia toka, sikutaki, nenda kwenu. Umeona?
Na wakati huo umeshaacha kazi sasa.
Basi changamoto hapo sasa nimeshaacha kazi, kwa maana aliniambia kwamba acha kazi nikuoe tu. Na mimi nikiangalia maisha niliyopitia magumu, nimezunguka huku na kule, nikaona bora niolewe. Basi nikawa nimekaa naye hivyo, maisha yakaanza, maisha yakaanza. Baadaye nikapata tena ujauzito. Nilipopata tena ule ujauzito, yani ilikuwa ni kazi tena ni ngumu sana. Nilipopata ule ujauzito tena, kama unavyoelewa vurumechi za ndani mle, mara anakwambia huu ujauzito siutaki, nenda katoe kabisa, sitaki. Basi nikaendelea na hizo changamoto, nikavumilia. Mara niondoke nirudi nyumbani, mara nirudi tena kwa huyo mwanaume, mara niende tena nyumbani, mara nirudi, ikawa namna hiyo. Baadaye ujauzito ule umeenda umeenda, baadaye ule ujauzito ukaja ukatoka kwa ajili ya heka heka za ndoa na mawazo mengi. Ule ujauzito ukaja ukatoka. Basi tukaendelea kuishi tena hivyo hivyo, nikamvumilia. Baadaye tena mwaka 2017, nakumbuka mwaka 2017 nikawa tena nimepata ujauzito. Nilipopata ule ujauzito, wakati huo mume wangu akawa amekutana na mtumishi wa Mungu. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwaga naomba tu, japo sijaokoka kisawasawa, lakini nilikuwaga naomba namuombea ili aweze kubadilika. Nikawa namuombea ili aweze kubadilika. Kuna mahali nilikuwaga naenda kusali, nikawa naenda na nasema watumishi wa Mungu, nawaambia changamoto nilizonazo, wananiombea. Basi siku moja sasa alipokutana na mtumishi wa Mungu, kwa sababu nilikuwa nataka abadilike. Kwanza kabla ya hapo, changamoto zile nilizopitia nyingi sana. Nimeenda kwa balozi kumshtaki, habadiliki. Nimeenda hadi polisi, nikaona sasa labda nimpeleke polisi anaweza kubadilika.
Pengine alikuwa anakupiga pia.
Alikuwa ananipiga, yani ananifanyia tu vitu ambavyo sio sahihi. Basi baada ya hapo nikawa nimeenda paka polisi, nikasema kwamba labda polisi ataenda kubadilika. Basi nikaenda polisi, nikachukua ile Pepsi ya kwenda nini ile wanaita ya barua Ya kwamba anahitajika kituo cha polisi.
PF3.
Nikawa nimempelekea.
Au ulipewa RB, si ndio? Ama ulikuwa umeumia ukapata PF3, ama ulipewa ile ambayo ni taarifa ya kumpelekea kwamba ana wito?
Yani ile ilikuwa taarifa ya kwamba anahitajika kituo cha polisi. Baada ya kumpelekea pale, kwa sababu anaogopa polisi. Baada ya kumpelekea ile barua, nikamwambia mambo mawili. Akasema kwamba yani unaamua kunipeleka polisi sasa, umeamua kunifunga. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kufunga, ila nataka tu kwamba labda ukienda polisi utabadilika, utakuwa mzuri. Basi nilipompa ile barua, kwa sababu aliogopa, nikamwambia sasa achague mambo mawili, kwa sababu nilikuwa nataka abadilike. Nikamwambia achague kwenda polisi au achague kwenda kanisani akaokoke. Basi baada ya hapo, kwa sababu anaogopa polisi, akachagua kwenda kanisani.
Kuokoka.
Alipochagua kwenda kanisani, pale mahali nilikuwa nasali, nikawa nimemjulisha yule baba mchungaji kwamba atakuja. Basi baada ya kufika Jumapili, maana ile nakumbuka ilikuwa kama siku ya Jumatano katikati ya wiki. Kwa hiyo sasa nikawa nasubiri ile Jumapili, je, ataenda kweli? Basi ilipofika ile Jumapili hakwenda, hakuja kwenye ibada. Alipoacha kuja kwenye ibada, nikabidi nimpigie sasa simu. Nikamwambia, si uliniahidi, mbona hujaja? Baadaye sana watu wameshatawanyika, akawa amekuja pale akaongozwa sala ya toba na yule baba mchungaji. Alipoongozwa sala ya toba, kitendo cha kuongozwa ile sala ya toba tu basi hakuwa tena anaenda kanisani. Kwa hiyo changamoto zikaendelea tena.
Mlikuwa kanisa gani? Ilikuwa ni kanisa lipi?
Kupo kanisa lilikuwa linaitwa Assemblies of God. Kwa hiyo akawa tena haendi kanisani. Nikawa nikamwambia kwamba mbona sasa kanisani huendi? Changamoto zikarudi tena pale pale, akawa mkali, yani ukimuuliza habari za kanisani yani anaweza akakupiga kabisa. Basi nikaendelea tena na ile changamoto. Baada ya hapo sasa akaja akakutana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa rafiki yake zamani. Sasa yule mtumishi wa Mungu alikuwa rafiki yake zamani, akawa amekutana naye. Alipokutana naye basi akawa amemkaribisha kanisani kwake. Akamwambia karibu kanisani kwangu. Baada ya hapo sasa mimi sasa ile eneo ni ambayo nilikuwa nasali, sikutaka niondoke. Nikawa sasa namwambia kwa sababu umeamua kubadilika, akaniambia kwamba inabidi twende tukasali sehemu siku hiyo. Kwa hiyo nilishangaa sana aliponiambia kwamba twende tukasali sehemu siku hiyo. Nikawa nimekubali kwa sababu nilikuwa natamani abadilike. Kwa kweli nilifurahi sana alivyoniambia hivyo. Basi ilipofika Jumapili kweli ile sehemu alikuwa ameniambia kwenda kanisani tukawa tumeenda. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka abadilike, niseme tu kweli kabisa kwamba sikutaka kabisa kuhama kanisa ambalo nilikuwa nasali. Lakini kwa sababu nilitaka mume wangu abadilike awe mtu mzuri, nikawa nimekubali. Baada ya kukubali, nilipoenda kwenye lile kanisa sasa mume wangu aliponipeleka, tukaendelea sasa kwenda kwenye maombi ya asubuhi. Mtumishi wa Mungu akatuambia, mwe mnakuja kila siku asubuhi kwa ajili ya maombi na mafundisho. Nikaendelea kuwa nafanya hivyo. Hatukukawia. Baada ya hapo nikawa nimepata tena ujauzito. Huo ni mwaka 2017. Nikawa nimepata tena ujauzito. Nilipopata ujauzito tena nikaendelea na maombi, nikaendelea na maombi. Baadaye mwaka huo 2017 ule ujauzito ukawa umetunga tena nje ya mfuko wa uzazi kwa mara ya pili.
Kwa mara ya tatu tena. Ya pili.
Mara ile mara ya pili ilikuwa tu sawa, lakini kwa ajili ya msongo wa mawazo na mateso na manyanyaso ulitoka wenyewe.
Hii nyingine hukufahamu.
Ndiyo. Baada ya hapo sasa nikawa nimebeba ujauzito mwingine tena mwaka 2017 nikiwa katika madhabahu ya Talita Kumi. Baada ya hapo nikaendelea na maombi na mafundisho ya neno la Mungu. Baadaye ule ujauzito tena ulikuja kuonekana umekaa nje ulipofikisha miezi mitatu naenda minne. Basi nilipoenda hospitali tena wakasema huu ujauzito umekaa nje, natakiwa tuutoe. Kwa kweli kwa sababu nilikuwa nahitaji mtoto, niliumia sana. Niliumia sana, yani hata daktari sikuweza kumuelewa kabisa kwamba ni kitu gani anazungumzia tena. Basi baada ya hapo Nikaja nikamshirikisha baba. Baba akaniombea, akasema kama kweli ni mapenzi ya Mungu huu ujauzito utatolewa, lakini kama sio mapenzi ya Mungu ujauzito huu utazaliwa tu. Basi tukaendelea hivyo na maombi. Nakumbuka ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya. Ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya wa kuingia 2018. Ndio. Baada ya hapo sasa daktari akawa ameniambia kwamba, na yeye alinihurumia sana, akaniambia kwamba sasa mrija wa kwanza umeutoa na sasa hivi tena nimetunga nje. Ananihurumia akiniangalia bado binti mdogo, inawezekanaje mirija yangu yote waitoe? Ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Hata kwa daktari pia alinionea huruma sana. Baada ya hapo akaniambia kwamba uruhusiwi kwenda nyumbani sasa, itabidi ubaki hapa ili tuendelee kufanyia nini operation. Namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu walikuja wakanitia moyo, wakaniombea. Japo nilikuwa sitaki ile mimba itolewe kwa sababu nilikuwa nahitaji mtoto. Basi baada ya hapo ule ujauzito kweli ulitolewa. Namtukuza Mungu sana siku hiyo wakati tunafanyiwa operation. Yaani nilikuwa naomba kwa sababu daktari aliniambia kwamba kwa sababu hauna mtoto na sasa hivi na huu tena mrija tuutoe haiwezekani. Tumombe Mungu ili huu mrija ubaki, tutoe tu kile kiumbe kilichokaa vibaya alafu mrija ubaki. Sikumuelewa kwa sababu nilihisi kama ananitia moyo tu. Baada ya hapo babangu wa kiroho akaniambia kwamba mwanangu, omba. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata wakati niko katika kile chumba cha upasuaji niliendelea kumuita Mungu sana, mpaka yule daktari akasema naye anakubali. Nikiwa naomba anasema naye amina, amina, hivyo tu. Na mimi nikiendelea kuomba, niliomba tu mwanzo mwisho. Baada ya hapo kweli ule operation ulifanyika, ule ujauzito ukawa umetolewa na appendix pia ilikuwepo na appendix ikatolewa. Baada ya hapo nikaendelea kumsihi Mungu anisaidie. Nikasema kwamba hivi ni kweli kwamba wameuacha huu mrija au wamenitia moyo tu? Basi baada ya hapo nikawa nimefanyiwa operation, nikawa nimeondoka, nimerudi nyumbani. Nikaendelea kumwita Mungu, nikaendelea kuomba. Na baba yangu wa kiroho akaendelea kunitia moyo na kuniombea. Akaniambia kwamba utazaa tu, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Na kwa sababu na mimi nilikuwa naamini, nikasema na mimi naamini. Basi tukaendelea kumwita Mungu. Baada ya kupumzika kama miezi miwili, nikapata kiu ya kwenda kuhakikisha, je, mrija upo kweli au waliutoa au walikuwa wananitia moyo. Nikawa tena nimerudi sehemu nyingine tofauti na kule ambako nilifanyia operation ili nipate uhakika wa ukweli kabisa. Nilipoenda hospitali nyingine nikapima kweli. Nilipopima, cha ajabu kile kitu ambacho kwanza kabla ya yote nilirudi pale pale nikamkuta yule daktari aliyenifanyia ule operation. Niliporudi, nilipoenda kwenye kile chumba cha vipimo, wale ambao walikuwa wananipima wale madaktari walishangaa sana, kwa sababu faili langu lilikuwa linaonyesha kwamba mrija wa kwanza ulikatwa na wa pili ulileta shida. Kwa hiyo kitu ambacho walikikuta kwa kweli ilikuwa ni ajabu, inashangaza. Wakasema kwamba mbona mirija yote iko vizuri. Sikuamini, nikaona kama wananitia moyo bado. Basi wakati huo naenda kuchukua majibu, nikawa nimekutana na daktari aliyenifanyia operation. Akaniambia kwamba umetoka kwenye chumba cha vipimo, nikamwambia ndio. Akaniambia nisubiri hapa. Alipokuja kusoma vile vipimo, alisema kwamba umefanyaje mirija yote imerudi kama kawaida. Kwa kweli kilikuwa ni kitu cha kushtusha sana.
Na katika
Basi baada ya hapo alishangaa sana daktari, akaniambia kwamba mwanangu Sara, Mungu unayemwabudu usimwache. Amewezaje kukurudishia mirija yote miwili? Akaangalia kabisa akasema unasali wapi? Nikamwelekeza. Nilipomwelekeza akasema naomba unipe namba ya mchungaji wako. Nikawa nimempa namba ya baba. Nilipompa namba ya baba, kwa kweli Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Alishangaa kiasi kwamba hakuamini. Ni watu wengi wamewahudumia wakiwa katika matatizo kama hayo. Hajawahi kukutana na mwanamke ambaye mirija yake yote imerudi.
Na huyo ndo daktari ambaye alikufanyia operation na ndio aliyefanya ile operation akakata ule mrija yeye mwenyewe.
Na huyo ndo daktari bingwa kabisa, na ndo alifanya ile operation. Ndiyo. Basi baada ya hapo akaniambia kwamba Mungu unayemwabudu usimwache.
Amen.
Usimwache kwa sababu amekutendea mambo makubwa sana. Akaniambia kwamba ndio maana nilikuwa nakuhurumia hata mimi. Nilijua wewe bado binti mdogo sana. Hata siku ile wakati unaomba nilikuwa nasema Mungu nisaidie ili operation niifanye vizuri. Akamwambia Mungu fanya wewe, nisifanye mimi. Basi akamshukuru Mungu yule dokta, pamoja na mimi tukamshukuru Mungu. Baada ya hapo nikawa nimerudi nyumbani kwa furaha, kwa machozi kabisa. Nikaja mpaka kwa baba. Nilipokuja kwa baba nikamwambia, baba, mirija yangu yote iko sawa. Baba alimtukuza Mungu sana. Nililia nikamwambia Mungu asante kwa sababu umeondoa hii aibu. Basi baada ya hapo nikaona kwamba haitoshi. Nikaenda sehemu nyingine tena ili nikahakikishe kweli mirija ipo sawa. Nikawa nimeenda tena hospitali nyingine. Nilipoenda tena yule daktari akasema kwamba mirija yako yote iko sawa. Akaniambia kwamba utazaa bila shida, utabeba mimba bila tatizo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Alinifanyia mambo makubwa na mazito, sikuweza kuamini kabisa. Unajua siku nyingi nilikuwa nasikia shuhuda watu wanasema Mungu amenitendea hiki, amefanya hiki, nikaona kama ni uongo. Jamani, Mungu amenitendea mimi mwenyewe, nimemuona kabisa.
Amen.
Nimemuona Mungu akitenda kwangu. Basi baada ya hapo nikaendelea kumshukuru Mungu. Mambo mengi Mungu amenitendea kwenye ndoa yangu. Baada ya ile operation kufanyika, Mungu akawa amembadilisha kabisa mume wangu.
Amen.
Akawa amembadilisha kabisa.
Amen.
Alipombadilisha kabisa, akasema kwamba sasa inabidi tusiishi kama watu ambao hawajaokoka, inabidi tufunge ndoa.
Amen.
Namtukuza Mungu sana.
Yeye mwenyewe ndiye alisema kwa kinywa chake.
Yeye mwenyewe kwa kinywa chake, ambaye nilimwombea kwa muda mrefu, alikuwa hataki kubadilika, akaja akasema tufunge ndoa. Namshukuru Mungu, tukaja tukafunga ndoa. Baada ya hapo tulipofunga ndoa, maisha yetu yalibadilika sana.
Hallelujah.
Maisha yalibadilika.
Amen.
Kila ambacho tulikuwa hatuna tulipata.
Amen.
Biashara zilienda kama kawaida.
Amen.
Biashara zilikuwa ngumu, lakini baada ya kufika katika madhabahu ya Talita Kumi, maisha yalibadilika. Tunamtukuza Mungu sana.
Amen.
Mpaka sasa Mungu ametuinua. Tuna biashara nzuri, tuna maisha mazuri. Mungu ananipenda na mimi nampenda sana.
Amen. Utukufu kwa Mungu.
Ninamtukuza Mungu sana.
Amen.
Mungu amenitendea mambo makubwa. Mungu amenitendea mambo ya kushangaza sana. Niliyekuwa natakiwa niitwe tasa, Mungu ameniheshimisha. Amerudisha mirija yangu.
Amen.
Sasa mimi naweza kuitwa mama tena.
Amen. Amen.
Ninamtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa. Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Amen. Mtazamaji wa Promover TV, ni unaweza ukaona ni jambo ambalo linaweza likakushangaza ama linaweza likakustaajabisha, lakini anatueleza hapa Sara kwamba yeye alifanyiwa operation na daktari ambaye baadaye alikuja kuthibitisha Yale majibu ya kwamba kweli huyu mama ama huyu binti ama huyu dada mirija yake yote miwili imerejeshwa baada ya maombi, lakini ameeleza kuhusiana na kwamba wakati ambapo ametoka kwenye nyumba ya mtu akiwa kama kijakazi na kuenda kuishi na mwanaume ambaye walikutana, mwisho wa siku akawa anaomba Mungu ambadilishe. Unaweza kuangalia ameenda kwa balozi, alienda kwa maaskari polisi, hakuweza kubadilika. Lakini huyo huyo mwanaume ambaye waliishi naye kwa vurugu za hapa na pale, yeye mwenyewe anakiri kwamba mke wangu sasa twende kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa, tusiishi kama watu wa mataifa. Najua kuna watu wengi ambao mabinti ama vijana wamefunga ndoa pasipokuwa na uhalali katika makanisa, vile ambavyo mtumishi wa Mungu Sara anatueleza na namna ambavyo ameweza kubadilika ama Mungu ambavyo ameweza kuwainua na kuwaheshimisha kuweza kufika sehemu kubwa zaidi. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Maisha yalikuwaje wakati wewe ni msaidizi ama mdada wa kazi? Ilikuwaje huko nyuma? Mazingira yalikuwa vipi? Na mpaka ukapelekea kwamba uolewe, kulikuwa na utofauti gani? Ama uliona nini kwamba ni mara mia uende kuishi na mwanaume kuliko kukaa kwenye nyumba hizi kama msaidizi wa kazi?
Wakati nikiwa mdada wa kazi, maisha yalikuwa ni magumu, maisha ya manyanyaso, kwa sababu huko kwenye nyumba ya mtu unatii tu kila kitu anachokisema. Unaweza siku nyingine unakuta friji imejaa mboga, yani imejaa nyama niseme, lakini yule mama anasema tu unga mboga labda finyango tatu. Mimi tu na mume wangu ndo tunakula nyama, lakini mimi nakula maharage na mboga za majani. Na yule mama akishaona kwamba zile mboga zile nyama zimekaribia kuharibika au zimeharibika kabisa, siku hiyo atasema, dada, leo hizo mboga hizo leo unga zote, unga zote hizo mboga. Na wakati huo ukiunga ukienda kutenga, yeye hali wala mume wake hali, tunakula tu, mimi ndo nakula hizo mboga
Zile zilizoharibika.
zile zilizoharibika. Kwa kweli changamoto kama hiyo nilikuwa naona kwamba mimi kwani ni mtu wa namna gani mpaka nile vitu ambavyo vilivyoharibika? Kwa nini nisile vile vizuri? Kwa sababu nilikuwa natafuta maisha, sikuweza kujali sana. Nilikuwa nakula na kuna muda mrefu sijala nyama, kwa maana hiyo tu nakula tu. Ndiyo. Na saa zingine yule mama anakuwa mkali mkali mkali, yani anakupiga na kupiga na makofi, anakupiga, analalamika, anaongea, anakutukana. Vitu kama hivyo. Changamoto ambazo zilikuwa zinanisumbua sana kwenye kazi za ndani, vitu kama hivyo. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya hizo changamoto za mateso hapo, ulifahamu kwamba ama ulidhani kwamba ukiingia kwenye ndoa utakuwa katika mazingira mazuri zaidi ya kuwa huko?
Baada ya hizo changamoto sasa, nikaona kwamba labda nikiolewa na mimi nitakula nyama nzuri kama anavyokula yeye. Lakini kilichotokea kwamba sio kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Nilianzia kwanza mapito ndo nikaweza kula nyama nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho kilinipelekea sasa niache tu kazi za ndani, nimechoka kunyanyaswa, kufanyiwa vituko vya kila namna. Nikaona kwamba bora niolewe sasa. Baada ya kuhangaika huku na kule, nikasema bora niolewe. Hey.
Tumesikia kwamba wewe ni mwimbaji pia, na huduma hii ya uimbaji uliitambua vipi? Ama ilikuwa hapo kabla wakati unafanya kazi za ndani ulikuwa ukijua wakati uko Tabora, ama ilikuwaje hapo ukapata kufahamu huduma yako ya uimbaji?
Hapana, mimi uimbaji wangu mimi ulianzia nilipokuja kanisa la Talita Kumi kwa mchungaji Daniel Anthony Kitua. Ndipo hapo mchungaji aliponiombea na nabii akaniombea, akasema kwamba ninaona una kipawa cha uimbaji ndani yako. Sasa kwa sababu nilikuwa sijawahi kuimba na sijui kuimba, nikaona kama vile sijui ni kitu gani kinazungumziwa, sikuwa najua. Baada ya hapo nikaendelea kuombewa, nikaendelea na maombi, nikaendelea kuomba. Baada ya hapo sasa nikawa nasikia shauku ya kuimba.
Ghafla tu ndani yangu nikawa nasikia kuimba. Basi wakati nasikia kuimba, ghafla tena nikawa natunga nyimbo. Wakati huo bado sijaenda kurekodi, lakini natunga tu nyimbo nikiwa nyumbani naimba. Yaani nikaanza namna hiyo kwamba nikaanza kuimba nikiwa nyumbani naimba. Baadaye nikaanza kutunga nyimbo, nikaanza kwenda studio na rekodi. Basi safari yangu ya uimbaji ndio ikaanzia hapo madhabahuni, madhabahu ya Talita Kumi kwa mchungaji Daniel Anthony Kitua. Safari yangu ndipo ilipoanzia mwaka 2017. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu akanirudishia mirija yangu ya uzazi na kisha akanipa kipawa cha kumtumikia kwa njia ya uimbaji.
Amen.
Amen.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nina nyimbo 30.
30. Na wimbo wako wa kwanza ni upi? Ile mara kwanza unaingia studio.
Wimbo wangu wa kwanza kabisa ni wa kushukuru.
Unaitwaje wenyewe?
Wangu namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo kule ndani kunaeleza yale mambo yote ambayo Bwana alikutendea ama ukoje?
Ule wimbo unaeleza kwamba yale yote ambayo nimepitia, magumu yote niliyopitia na yale Mungu aliyonitendea, nikamshukuru Mungu. Huo wimbo unaelezea hivyo.
Kuna video yake upo ama haujafanikiwa bado?
Video yake hapana, bado sijaitengenezea video. Lakini nimefanikiwa kuandaa video nyimbo 3
Nyimbo 3 kati ya nyimbo 30 zile.
kati ya nyimbo 30. Ndio.
Unapata wakati ambao labda pengine wanaweza kukualika ama kupata mialiko kwa ajili ya kufanya huduma, ama huduma yako iko vipi hii ya uimbaji?
Huduma yangu iko ninaenda sehemu yoyote nikialikwa, kwenye semina, kanisani, kwenye makongamano, popote pale ambapo neno la Mungu linapelekwa pale. Ndo nafika hapo.
Sasa kwa mfano mtu mmoja anakutazama akabarikiwa kwamba mtumishi wa Mungu Sara, tumebarikiwa na ushuhuda vile ambavyo ametueleza, tunatamani aje atuhudumie kwa njia ya uimbaji. Anaandaa kama milioni ngapi au anaandaa kiasi gani cha fedha ili uende hapo sehemu kuhudumu?
Hapana, mimi naenda kufanya huduma tu. Naenda kufanya huduma, naenda kumtangaza Yesu aliyetenda mambo makubwa.
Amen.
Kwa hiyo swala la pesa hapana. Ndio.
Lakini kama wakibarikiwa kukupa, kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kikibadilika kinamtajirisha mtu. Kwa hiyo kama wakikupa sadaka pia ni Mungu mwema.
Kama mtu atabarikiwa, Roho Mtakatifu atamgusa kunibariki, atanibariki.
Amen.
Ndio.
Maana mtu akisema pesa hamna, pia hata sadaka unaweza ukaikataa. Anyways, turudi hapa pia. Kuna mabinti wengi wengi sana ambao kutokana na ugumu wa maisha wanatoka vijijini au nyumbani kwao kwenda kukutana na ama kutafuta kujikwamua kimaisha.
Ndio.
Pengine hata mmoja hapa amepata simu au anapata fursa ya kuweza kutazama. Unamwambia nini binti huyu ambaye anatutazama?
Kwa binti anayenitazama, nataka tu nimshauri. Kwanza cha kwanza, mimi kwanza nilipoondokaga kijijini nilijuta kwanza. Kwa sababu
Ulijuta kwa maana ya kwamba kwa nini umetoka kijijini?
kwa nini nimetoka nyumbani? Kwa sababu mjini kuna vishawishi vya kila aina. Nikasema ni kwa nini nimeondoka nyumbani, bora ningeendelea kubaki nyumbani. Nachotaka kumshauri kwamba asiondoke nyumbani labda umri wake ukiwa bado mdogo. Asubiri kwanza. Kwa sababu akienda nyumbani, akienda mjini, vishawishi atakavyokutana navyo huko vitamsababishia kuharibu usichana wake. Anakutana na changamoto nyingi, anakutana na vishawishi, anafanya vitu ambavyo haviendani na umri wake kabisa. Kwa sababu kama mimi nilipoingia mjini, na maana nilikubali kila kitu. Nilikubali kunywa pombe sana, nilikuwa ninalewa sana. Kwa sababu niko mjini na nikawa sisikilizi wakubwa wakisema wewe bado mdogo usinywe pombe. Lakini nilikuwa simsikilizi mtu yoyote.
Awe mkubwa awe mdogo, hicho ni kiburi cha mjini ukiwa bado mdogo, na unakutana na wasichana wenzako wengi na wenyewe wana viburi hivyo hivyo, unakuwa na tabia mbaya. Pale ambapo unapowahi kwenda mjini unakuwa na tabia mbaya. Kama usipookolewa na neema ya Mungu, unaishia kuwa ni mtoto ambaye ni mbaya sana. Mwisho wa siku unakufa kabla ya wakati, maana utapata magonjwa, utakufa kabla ya wakati. Unaona, labda utabakwa, kwa sababu unaweza ukabakwa bado mdogo, afu uko mjini hamna hata kusaidia, hata ndugu yako hamna, lakini unaweza ukabakwa ukapata magonjwa ambayo hayatibiki. Hayo ndo madhara ya kuondoka nyumbani ukiwa bado binti mdogo. Kwa wasichana ambao wapo kwa watu wanafanya kazi za ndani, nachotaka kuwashauri ni kwamba ili maisha yao baadaye yawe mazuri, wanatakiwa waweze kutafuta sehemu ya kuabudu. Kwa sababu unakuta bosi mwingine anamkataza msichana hata kwenda kanisani. Lakini hata kama akikukataza, uwe na imani kumwomba Mungu ili akusaidie siku moja akuruhusu kwenda kanisani ili umtafute Mungu. Usichana wako usije ukaaibika, ukawa ni msichana ambaye hauna Mungu. Mwisho wa siku tena unaweza ukawa unafanya kazi za ndani, lakini ukapata vishawishi, ukashawishiwa na vijana au ukashawishiwa na wamama. Kuna wamama wengine wanawashawishi wasichana wa kazi, anamshawishi anaenda kumuuza. Kuna wamama wanauza wasichana. Kwa hiyo ukiwa na Mungu msichana, huwezi kuteteleka, huwezi kushawishiwa na mtu yoyote. Unakuwa na tabia nzuri, unavumilia tu kwa sababu umeenda kutafuta maisha hapo, unavumilia. Unafanya kazi kwa uaminifu na mheshimu bosi wako, huku unamtafuta Mungu. Mungu atakusaidia, utapata mume mzuri, utaolewa vizuri kwa heshima. Lakini kuliko kuanza kupata vishawishi, mara uende mjini, sijui Dar es Salaam, sijui uende wapi, unaenda kuhangaika. Ukifika huko unaanza kujiuza. Hiyo ni mojawapo ya kufa mapema, kwa sababu unaweza ukapata ugonjwa au ukakutana na vibaka wakakubaka wakakuachia magonjwa, mwisho wa siku unakufa mapema. Zile ahadi Mungu ambazo alikuwa amekuahidi kwamba atakubariki huwezi kuziona kwa sababu tayari umeshakufa ukiwa bado mdogo.
Amen.
Nataka kuwashauri wasichana, tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kumpenda Mungu sana. Ndipo hapo tutapata maisha mazuri ambayo tunayoyataka. Mimi nilikurupuka nikakimbilia mjini, lakini yaliyonikuta ndo kama hayo. Lakini namshukuru Mungu sana. Nadhani kwamba aliniita toka mbali. Mungu amenitafuta, ameniokoa na mpaka sasa niko vizuri kabisa. Mungu ameniokoa na majanga ya kila namna. Ninamshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana na nikushukuru kwa muda wako.
Amen.
Nikushukuru pia kwa ajili ya mambo haya ambayo umeweza kumsaidia binti ama msichana mmoja ambaye anatazama hapa. Naamini kama alikuwa na wazo la kukurupuka kuingia kwenye kwenda kutafuta maisha kama kwa tamaa za mabinti au binti, basi amebadilika kwa namna moja ama nyingine na kufika sehemu kubwa.
Amen.
Anayekuhitaji sasa kwa ajili ya huduma ama nyimbo zako unaziweka wapi? Ziko katika wapi? Ziko YouTube? Kama ziko YouTube tunakupata kwa jina gani huko YouTube, na namba yako ya simu kwa maana anakuhitaji kwa ajili ya mialiko, kwa ajili ya huduma yako ya uimbaji.
Amina. Kwa yule ambaye atanihitaji kwa ajili ya kumtangaza Yesu pamoja, atanipata kwa namba 0659 10 20 1. Nitarudia 06 07 659 10 20 1. Au ukitaka kufuatilia nyimbo zangu ziko YouTube, unaandika Furaha Sara Maginga, utaweza kunipata hapo, utaweza kuangalia nyimbo zangu. Na pia kama unaguswa kunisapoti, ninakukaribisha uweze kunisapoti kwa namna moja au nyingine, kunisapoti labda ushauri, kunisapoti labda pesa ili niweze kurekodi nyimbo nyingine tena zaidi.
Unakaribishwa sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Amen. Mtazamaji wa Promover TV, nikushukuru sana kwa muda ambao umeuchukua kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu Sara Maginga ametuambia hapa. Mimi nafupisha kuita Sara Maginga, ambaye ameweza kutuambia na kutupeleka katika safari yake ya utumishi moja kwa moja, na tumeweza kusikiliza na kuweza kuelewa zaidi. Kama ambavyo amesema, ukimhitaji kumsupport jambo lolote kwa ajili ya kusogeza huduma yake kwenda mbali zaidi na kuwafikia watu wengine na mambo kadha wa kadha katika huduma yake, basi hayo ndio mawasiliano yake ambayo amekupatia, na itakuwa ni baraka sana. Una ushauri, una pendekezo, una jambo lolote, una ushuhuda, una sadaka yako, una jambo la kutupeleka sawa sawa karibu na mambo mengine na kuisupport Promover TV, mawasiliano yetu yapo hapo ambapo yanapita hapo chini, tufuatilie hapo, unaweza kupata na unaweza kufanya jambo lolote. Upo Kenya, upo Tanzania, upo maeneo yote ambayo unatamani kwamba nimeguswa na kuweza kufanya kazi ya Mungu ya Promover kufika mbele zaidi, basi Mungu akubariki sana na uweze kufika sehemu kubwa. Na asante pia kwa ajili ambayo wanatupa pole kwa ajili ya ajali tuliyopata Dodoma na kuweza kupoteza baadhi ya vifaa vya Promover TV. Asante kwa wewe ambao unatoa sadaka kwa ajili ya kuirejesha tena ama kupata kifaa kingine, kureplace kile kifaa kilichoharibika, ni laptop na baadhi ya mambo mengine mengine ambayo yamefanya utendaji kuwa hafifu wa Promover TV. Mungu akubariki sana kwa sadaka yako ambayo umeweza kuitoa, na wewe ambao unaendelea kutoa, ubarikiwe sana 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 na Mungu, na Mungu akuzidishe zaidi na zaidi ambavyo umeweza kufanya hapo. Hizo ndo namba zetu, na kama unahitaji kutuma kwa Ria, MoneyGram, Western Union, basi utatupigia simu kwa namba hizi pia ambazo zinapita, ama unaweza kutu DM WhatsApp, basi tutakufikishia namna gani ambavyo unaweza kutupata na namna gani ambavyo unaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kureplace hicho kifaa ambacho kimeharibika na tukaweza kuendelea na kazi kama kawaida. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax, nimekwambia niko hapa Talitha Kumi Dodoma, Tambukareli, na tulikuwa na mtumishi wa Mungu. Ukifika ufikishe salamu kwa kwanza kwa mumeo, ufikishe salamu kwa mchungaji ambaye aliweza kuokoa maisha, kufanyika daraja kuokoa maisha ya mumeo, Pastor Sunday.
Amin. Amin. Amin.
Alafu pia utufikishie salamu kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Daniel pia.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Majina yangu ni Eric Audax, nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri, daktari. Tukutane wakati mwingine darasa la ushuhuda ambapo litakuwa linakufikia kwa mara nyingine tena. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa.